Mheshimiwa Rais, kuna mjadala mkubwa sana unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sisi vijana kidogo tuko sana kwenye mitandao ya kijamii, na sina ufahamu mzee kama umejiunga na wewe kwenye Instagram, lakini sisi kwenye Instagram, kwenye Twitter tuna mijadala mikali sana, na mjadala unaoendelea Mheshimiwa Rais, watu hawataki kukubali kama wewe uko madarakani kwa miaka 3. Mabishano yetu ni kwamba wewe umekaa kwenye uongozi zaidi ya miaka 7, na mimi nang'ang'ana kuwakumbusha sio miaka 7, ni miaka 3. Na kwa nini wanabishana? Tunabishana kwa sababu spidi ya maendeleo inafanana na mtu aliyekaa madarakani zaidi ya miaka 7. Kwa watu wanapoangalia standard gauge, watu wanapoona flyover zinajengwa, iwe ni Ubungo, iwe ni Tazara, iwe ni pale Aga Khan kuelekea Koko, watu wanapoona miradi ya umeme, wanapoona elimu bure, wanapoona ndege zinaongezeka, wanafikiri umekaa madarakani miaka 7. Naomba niwatambulishe na niwakumbushe Watanzania, tulimchagua mwaka 2015 mwezi wa 10, mpaka leo hii ametimiza miaka 3. Kwa hiyo hana miaka 7, ana miaka 3 madarakani. Mheshimiwa Rais, la pili ambalo ndio la mwisho, namna pekee ambayo nimegundua tunaweza kukuunga mkono, tunaweza kukuombea heri ni sisi wenyewe kuwa walipa kodi waaminifu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nimekuja kulibaini. Maneno yote haya viongozi wako tukiyasema bila kulipa kodi, tukiyasema bila kuhamasisha watu kulipa kodi, hatutaweza kukutia moyo zaidi. Kwa mapinduzi unayoyafanya ni matokeo ya ulipaji wa kodi, na spidi ya ulipaji wa kodi ndio inaweza kuongeza spidi ya utendaji wako. Kama kuna mambo hayajatimia na unataka yaendelee kutimia, ni ombi langu kwa wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa ni wakati mwafaka wa kulipa kodi. Na kwa nini Mheshimiwa Rais anasema ni wakati mwafaka? Ni kwa sababu tunaona matokeo ya kodi tunayoilipa. Tunaona mianya ya rushwa ikiondoka ndani ya taasisi za serikali na taasisi za umma na kwa Watanzania kwa ujumla.